Bado ni Mangoto Updates, na katika Mangoto Updates ya Mangoto TV tumeweza kung'amua taarifa kutoka kwa kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema kutofungwa kwao mechi ya 48 ni heshima kubwa kwao na mashabiki wa timu hiyo kwa misimu miwili mfululizo. Yanga ni timu pekee ambayo haijapoteza mechi hizo, hali ambayo inawafanya mashabiki na hata wachezaji wao watembee kifua mbele kwa sasa. Akizungumza na waandishi wa habari, Kaze amesema siri ya kutopoteza kwao inatokana na kuchukulia umuhimu wa kila mchezo wao kwenye ligi. Na nukuu, "Siri yetu ni kufanya mazoezi yale yale kwenye kila mchezo bila kuangalia tunakutana na nani. Lengo letu ni kuchukua pointi 3 ili kwenda mbele zaidi katika ligi," amesema Kaze. Akizungumzia mchezo huo, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema wanajua wanaenda kukutana na Mbeya City ambao ni mshindani mgumu, lakini wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata pointi kwenye mchezo huo. Kaze amesema Mbeya City ina matokeo mazuri ambayo yanawabeba wakiingia kwenye mchezo huo ambao utakuwa mgumu kutokana na rekodi ya timu hizo mbili zinapokutana. Na nukuu, "Msimu uliopita tulitoka nao sare kwenye uwanja wa Mkapa, ni timu nzuri. Kesho kutakuwa na mabadiliko kwenye kikosi chetu kwa sababu tumecheza mechi nyingi, kwa hiyo wachezaji wengine watahitaji kupumzika," alisema Kaze na kuongeza, wachezaji waliokuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa wamerejea na wale ambao walikuwa kwenye adhabu pia wamerejea, kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu. Kaze amesema anatambua Mbeya City ni timu ambayo inakuwa inacheza kwa spidi muda wote wa mchezo na hilo ni kutokana na ufiti ambao wachezaji wanao. Na nukuu, "Mbeya City ni tofauti na timu nyingine kwa sababu dakika 90 zote huwa wapo vile vile hawapoi. Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri kwa kile tulichokiandaa," alisema Kaze. Lakini tukumbuke ya kuwa taarifa hii inakuja baada ya kwamba timu ya Young Africans kesho itakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa wakikaribisha Mbeya City katika mchezo wa ligi wa NBC Premier League. Na hiyo ndiyo taarifa kutoka kwa kocha msaidizi wa wanajangwani Young Africans ambayo tumeweza kuingamua hapa Mangoto Updates ya Mangoto TV. Jina langu ni Ahmad Jaribu na endelea kufuatilia Mangoto Updates kwa taarifa nyingine nyingi ambazo zitakujia.